Nianze kufundisha somo langu zuri wakati praise wanarudi kwenye nafasi zao. Nilianza Alhamisi kuongelea baba wa kiroho na leo nitakuwa najaribu. Unaweza kuwa umewahi kujua thamani ya baba wa kimwili lakini na baba wa kiroho, alafu tujaribu kuchanganua. Na baba ni baba kwa namna yoyote ile, lakini nafasi gani Mungu ametupatia kwa ajili ya baba wa kiroho? Nilikuwa nimejaribu kufafanua siku ya Alhamisi. Somo linasema baba wa kiroho, ndio somo. Na wakati nafafanua hii, nilikuwa nimezungumza kuhusu baba wa kimwili, vyanzo vyake, Mungu amemthaminije, amemwekaje na jukumu gani amempatia.
Ndio.
Lakini pia nikaja kwa baba wa kiroho, na yeye Mungu amemweka kwa engo gani kwako au kwenye maisha yetu, na jukumu gani amepewa.
Naam.
Sasa utagundua haya majukumu yana mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen.
Baba wa kimwili na mama wa kimwili Mungu amewatumia wewe kupita, lakini nyadhifa zao au namna yao ya huduma ilikuwa ni tofauti.
Ndio.
Niliwaambia baba katika hii nafasi ya uzao au kuzaliwa kwako kulikuwa kuna mifumo tofauti.
Ndio.
Baba alipewa nafasi, ukapita kiunoni, ukaingia kwenye tumbo la mama, lakini baada ya kuzaliwa wanaanza kila mmoja kutreat eneo lake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baba wa mwili ndiye mlezi wako, huyo ndiye mlezi, na nikafafanua vizuri.
Amen.
Mnipe masikio yenu nyinyi, kwa sababu kuna mtu amezaa hajajua thamani yake, ana mtoto, na pengine unaweza ukakuta tabia zako zinaenda kwa mtoto. Ulikuwa mharibifu, yeye anakuja kuwa mharibifu zaidi. Ukiwa na hekima, yeye anakuja kuwa na hekima zaidi. Hivi vitu viko kwenye huu mfumo ambao nitajaribu kukusaidia, lakini pia na mipaka, ujue thamani zao ni mpaka wapi na wanapashwa kuwa wapi wakati huu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi, nilisema baba ni mlezi,
Ndio.
mama ni msaidizi au ni mhudumu. Baba anatumia gharama, anawajibika kwa sababu ya kumkea mtoto aliyezaliwa, na thamani ya baba iko hapo, kusomesha, kufanya hiki na kile na kile na mengine yote, kuhakikisha mtoto anapata lishe, anashiba, anapata nguvu, anavaa, anapendeza.
Ndio.
Ni jukumu la baba ambaye ni mlezi.
Kabisa.
Mama yeye ni mhudumu, manake ni msaidizi. Pamoja na kwamba kwa asilimia kubwa sana yeye ndo ametunza tumboni, lakini pia hakomei hapo. Anapozaliwa anatoa maziwa yake, anamhudumia mtoto kama sehemu ya chakula. Ndivyo imefanyika. Kwa hiyo anakuwa ni mhudumu ambaye hapashi kulala usiku wala mchana kuhakikisha huduma yake inafanya kazi. Ndio maana wakati mwingine baba anaweza akawa yuko kitandani asijue kama mtoto amechemka, kwa sababu jukumu lake linaanzia asubuhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jukumu lake linaanzia asubuhi. Anawaza kulipa dawa, kulipia dawa, anawaza kwenda kununua, kutafuta nguo dukani, anawaza kufanya hivi na hivi mtoto avae, anawaza chakula cha mtoto. Yeye baba ni mlezi, anatumia gharama katika kulea, lakini mama ni msaidizi au ni mhudumu.
Amen.
Yeye muda wote anataka ajue mtoto amepungukiwa nini, sasa hivi amesimamaje, je, afya yake ikoje? Na ndio anayekuwa daktari wa kwanza kwenye maisha ya mwanaye.
Kabisa.
Hata anapombeba kumpeleka hospitali, yeye ndo anaeleza mtoto anaumwa nini, kwa sababu mtoto hawezi kusema. Sifiwe sana.
Amen.
Sasa yuko kwenye huduma. Ndio maana wengine inaweza ikatokea mzozo usiku, mtoto anakuwa anasumbua, unaona mama ndo anahangaika, baba anakoroma. Kwa nini? Si muda wake,
Kabisa.
si muda wake hao wazazi wa mwili. Lakini twende hapa, wanapoanza kulea mtoto anakuwa, anapata ufahamu, kapata elimu hii na ile na ile na ile, alafu wanafika hapo wanamwacha, anaenda kujitegemea.
Ndio.
Sasa huko wanakomwachia ndiko unampata baba wa kiroho.
Kabisa.
Huko wanakomwachia ndiko anakozaliwa, anakopatikana baba wa kiroho.
Ndio.
Baba wa kimwili anadili na mwili wa mtoto na mama anadili na mwili wa mtoto, lakini baba wa kiroho anadili na roho ya mtoto na nafsi yake. Muda unapofika, ndio maana ni hatari kubwa sana inapokuwa imetokea wewe umezaa alafu ukaterekeza mtoto kwenye nafasi yako kama mlezi, alafu ukaacha majukumu yote abebe mama, ile haiwezi kukuacha salama kwenye mfumo na ile formula kanuni ya Mungu alivyoweka.
Kabisa.
Hautakaa ufanikiwe uinuke na uwe na watoto wengine wenye nguvu kuliko uliyemtelekeza. Inaleta shida na matokeo yake Mungu analikata daraja.
Kabisa.
Utaenda lakini utarudi kwa sababu kuna kitu cha msingi umekiacha.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wote waliotelekeza watoto, kabla tujafanya dua hii mwisho, ni lazima tutubu pamoja nao, na ni lazima warudi kwenye kuwajibika.
Ndio. Ndio. Amina, amina. Kabisa kabisa.
Wamuombe Mungu awape heshima hizo za mwisho, wasionekane wamekimbia familia waliosababisha iwepo.
Ndio. Kabisa.
Maana Mungu amesimama akakuweka wewe kama sehemu kuwa Mungu wa mtu kwa mwili. Kitabu kile cha Efeso sura ya pili, kitabu kile cha Efeso sura ya pili, unaona anazungumza, Mungu anazungumza na mtoto, anajaribu kumwelekeza kwamba hawa waheshimike, wathaminike sana, lakini baba lazima usimame kwenye wajibu.
Na
Lazima usimame kwenye wajibu, na mama anasimama kwenye wajibu.
wajibu.
Lakini leo tumeanza kuona kazi hata ya ulezi ambayo inamhusu baba anaifanya mama.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kuna baraka zitapungua. Kazi ya kulea anaifanya nani? Mama. Na ya kuhudumu anaifanya mama. Umewahi kwenda kwenye hoteli hizi kubwa na zingine za kawaida, mhudumu anapokuja pale, we umekaa, anataka ajue unatumia nini, au msaidizi wa hoteli ile anataka ajue unatumia nini, na anasimama, wewe umekaa unahudumia, yeye hakai, anakwenda pale, anakwenda huku, anakwenda kusimama, ka play part nafasi yake.
Ndio. Kabisa.
Sasa tuna mama pia ambaye anasimama hivyo kwa mwanaye, lakini tunampata baba ambaye pengine leo hayuko na watoto wake.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Achana na yule aliyekimbia, aliyedhulumiwa watoto.
Ndio.
Maana kuna baba naye kaingizwa mkenga, watoto wamekimbia vile.
Kabisa.
Alafu yuko anatafuta, anatamani akae na watoto wake awape huduma kama mlezi, alafu anakuwa na huyu mama aliyekimbia na watoto, aidha kwa kuwatorosha kwa interest yake, hawezi kuwa salama.
Ndio. Kabisa.
Hawezi kuwa salama. Kwa sababu imewapasa hata wakiwa distance kuwepo mahusiano mema, ili kile kiumbe ambacho Mungu aliwaamini wawili hawa akakiweka katikati yao kipate kwenye mwendo wake, ile season yake ifike pale ambapo Mungu alitaka.
Ndio. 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 Amen.
Asa watu wengi wamekuwa wanalia umaskini, lakini kuna eneo ambalo limeanzia kuharibu mfumo wa maisha mtu kuwa maskini.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Baba wa kimwili anafikisha umri fulani, anakabidhi. Kazi yake ni nini? Alilea. Mama alihudumia.
Ndio.
Japo wengi huwa wanafikiri vice versa kwamba baba amenikimbia, hahudumii watoto. Sio jukumu lake.
Kabisa.
Sema halei.
Hapo.
Halei.
Kabisa.
Kwa sababu ukija kwenye kulea utaona kibibilia kuna mtu Mungu alimuelekeza, lea watoto hawa, lea mtoto huyu.
Kabisa. Ndio.
Wewe hujawahi kujua kwa nini Yusufu hajawahi tajwa kama baba wa Kristo Yesu. Hajawahi tajwa kama baba, anatajwa kama mlezi kwa sababu alimlisha.
Yes. Amen.
Hamnielewi ninachosema, na leo ndo nitawaelekeza kitu alafu mtajua. Baba ni mlezi, sio mhudumu.
Kabisa. Ndio.
Unaposema baba huyo amenikimbia, hahudumii watoto, unazidi kumfukuza kwa sababu unampa sifa isiyo yake.
Kabisa.
Yeye ni mlezi, anatakiwa alee.
Na.
Yesu ametembea kote Galilaya, ameenda Asia, ameenda kote, hajamsema Yusufu kama mzazi, hajamsema kama baba.
Ndio. Kabisa.
Ilikuwa ikifika kwenye season yake, nafasi yake, anamsema Mungu kama baba, lakini hamsemi Yusufu.
Kabisa. Amen. Yeah.
Haleluya.
Amina.
Hamsemi Yusufu fundi seremala, lakini tunajua alikulia hapo. Mtu mmoja akaniuliza mchakato mzima ulioandaa kanuni ya Mungu, I mean kanuni ya Kristo duniani.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia hii ni siri ya Mungu mwenyewe.
Na.
Ndio maana unaona Yesu amekulia kwa mafundi seremala.
Ndio.
Akajua stuli zinavyochongwa, akajua vile ambavyo viti vinatengenezwa, akajua ubao sifa zake na jinsi ambavyo ubao unakuwa.
Kabisa.
Ndio maana yeye hata alipoenda msalaba, ule ubao haukumchanganya kwamba akubali maumivu.
Kabisa.
Ubao haukumvuruga akili.
Kabisa.
Alibeba ubao ukadondoka, lakini bado akainuka nao, bado akafika nao msalabani.
Ndio.
Wanamfanyia fujo zote kwenye ubao, lakini kumbe ana experience na hiyo miti,
Zote. Anajua.
sababu amezaliwa kwenye miti hiyo.
Kabisa.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amina, amina.
Sasa nakuja hapo, baba wa kiroho ni nani?
Ndio.
Baba wa kiroho yeye anakuchukua una akili zako timamu, lakini huna maarifa, huna ufahamu. Anadili kuanzia nafsi yako, roho yako na maisha yako.
Kabisa.
Huyo ndiyo baba wa kiroho ambaye leo ukimkosa kwenye maisha yako, kuna vitu na elimu yako vitasizi.
Amen. Ndio. Kabisa.
Kuna vitu watu vimeharibika. Ni profesa wa jambo fulani, ni specialist wa kitu fulani, ni mtu mwenye uwezo na ana kipaji cha mambo fulani, lakini akikosa baba wa kiroho lazima kuna mambo hayatakuwa anavyotaka.
Ndio. Kabisa. Na. Ndio. Yes.
Ndio maana watu wamekuja na akili zao, wakaja na elimu zao, lakini mambo yao yameharibika.
Ndio. Kabisa.
Baba wa kiroho kazi yake ni kuanza kudai package za watoto wa kiroho, anazishusha kutoka kwenye ufalme wa Bwana. Hata kama kuna mchawi alikuwa amezuia, hata kama kuna wenye hila walikuwa wamezuia, lakini kazi ya baba wa kiroho anakata rufaa juu ya maisha ya watoto wake wa kiroho, anahakikisha wanafanikiwa. Walikuwa wametupiwa magonjwa, walikuwa wametupiwa maskini, walikuwa wametupiwa madeni, lakini baba wa kiroho akiingilia kati, ujue hiyo ni kesi inamhusu Mungu na mtu moja kwa moja, na lazima ipate jawabu. Haleluya.
Amina, amina.
Baba wa kiroho akikosa ni kazi kubwa, ni kazi kubwa.
Ndio.
Tuna madhehebu hayana baba wa kiroho,
Kabisa.
yana washauri hayana baba wa kiroho. Tuna dini hazina baba wa kiroho,
Kabisa.
zina viongozi wa dini, na watu waliokaa kwa viongozi wa dini wanapata tu maelekezo ya utaratibu na torati na sheria. Ndio maana Biblia hakuna mahali inamweleza Musa kama baba wa kiroho wa mtu yeyote,
Kabisa.
kwa sababu yeye alikuwa amepewa sheria, alikuwa ni kiongozi, anatoa maelekezo na ni nabii.
Ndio.
Kwa hiyo kuna wakati kiongozi hawi mzazi kama mnavyolaumu, anakuwa ni kiongozi, ile roho ya uongozi inamvaa, anaanza tu kutoa maelekezo, lazima mfanye hivi.
Kabisa.
Ile huruma mnayojutia nyinyi, mbona hajatuhurumia? Mbona kuna wakati hata kama angekuwa na maziwa, hata kama amekaa na nini, lakini kuna wakati ile roho ya uongozi ndio inayotawala.
Kabisa.
Sio mzazi, sio mzazi,
Kabisa.
sio mzazi, hajaitwa kuwa mzazi.
Kabisa.
Kwenye ulimwengu wa roho leo utaona mababa wa kiroho ndio wanaolalamika, inaenda hivi, imekuwa vile, inakuwa sababu ni mababa wa kiroho wanataka kucheza na haki ya mtu, nafsi ya mtu ikombolewe, roho yake ikombolewe, kazi zake zikombolewe.
Naam. Ndio.
Anapojua huyu ni mtoto wa kiroho, akipiga goti anaanza kumdai Mungu haki za mtoto wa kiroho, anadai afya ya mtoto wa kiroho, anadai kazi za mtoto wa kiroho, anadai maisha ya mtoto wa kiroho, anadai uponyaji wa mtoto wa kiroho, anadai biashara ya mtoto wa kiroho.
Yes. Naam. Ndio. Naam.
Huyu ndio baba wa kiroho.
Wa kiroho.
Sasa kuna mtu unakuta hana baba wa kiroho, unakuta hana baba wa kiroho. Na kitabu kile cha Waefeso, Mungu anajaribu kuwaweka watoto wawe karibu na baba na wakawekea watoto sheria kali, kwa sababu mtoto yeyote ni mwelewa ukishamwelekeza. Anajaribu kuwaelekeza. Efeso sura ya ngapi? Angalia ya 6 mstari wa 2 na wa 3.
Amen.
Tumalize. Ehe.
Tuanze na wa kwanza.
Sawa.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu
Enyi watoto. Sasa anatoa tu maelekezo kwa watoto watii wazazi wao katika Bwana.
katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Anasema maana hii ndiyo haki.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza
Anasema hii peke yake ndio amri namba 1 duniani ambayo ina ahadi ndani yake.
yenye ahadi. Amen.
Ehe.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri ukakae siku nyingi katika nini?
Dunia.
Katika dunia.
Naam.
Naam.
Nanyi akina
Na ninyi wakina
baba, msiwachokoze watoto wenu.
baba mnaotelekeza watoto, msiwachokoze. Mpe Bwana makofi. Hii ni sheria namba 1 duniani ambayo Mungu ameweka.
Naam. Kabisa.
Mahusiano, wajibu wa baba kwa mtoto na wajibu wa mtoto kwa baba.
Ndio. Kwa baba. Amen.
Sasa huko nyakati ndio zitakutofautishia huyu ni baba gani, huyu ni wa kimwili amekomea hapa, wa kiroho anaanzia hapo kwenda na wewe mpaka uzeeni mwako.
Naam.
Na angalia wa kiroho alivyo, anasafiri na wewe, anakwenda mpaka na maisha yako, unamuita na kwenye nyumba yako, anaanza kutamka na maombi kwenye nyumba.
Amen. Ndio.
Sio baba yako mzazi. Baba yako mzazi akija ametembelea nyumba yako, amekuja kuona kwa mtoto.
Ndio. Sawa.
Lakini baba wa kiroho akija kwenye nyumba yako, amekuja kutangaza amani na uhuru uliopo kwenye nyumba yako, ili maisha ya nyumba yako yasikae katika hali ya huzuni.
Akija.
Sema haleluya.
Haleluya, amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Hapo ulipofika unamhitaji baba wa kiroho na sio baba yako mzazi.
Ndio. Kabisa. Amina.
Mzazi utampigia simu, utamhudumia, utamjengea, lakini maisha yako binafsi yanahitaji connection kati ya Mungu na baba yako wa kiroho.
Sahihi. Ni sawa. Yes. Amina.
Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15 tunaweza kwenda mpaka 21.
4:15.
Ndio.
Mstari anasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000
Ndio. Kwa kuwa hata kama mna walimu 10,000
katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
katika Kristo, lakini hakuna baba wengi.
Naam.
Anasema hata kama umepata walimu 10,000 kwenye maisha yako, wengine wanaongelea mpira, wengine wanakufundisha kuhusu kipaji chako, wengine wanazungumza habari za kahawa, wengine wanafanya hivi, wengine wanajifanya wana elimu kubwa kuliko wewe.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa. Ndio.
Hata kama watakuwa 10,000, lakini anasema baba aliyowaweka kwako sio wengi.
10,000 kabisa.
Ehe.
Ni mmoja tu.
Rudia.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi.
Kwa kuwa Hamna baba wengi.
Ndio. Maana mimi ndimi
Maana huyo Paulo anasema mimi ndimi
ndio niliyewazaa katika Kristo
aliyewazaa katika Kristo.
kwa njia ya Injili.
Naomba makofi yako, usisinzie. Kama unamuelewa Paulo, na ni Biblia imesema anawaeleza watoto wake wa kiroho thamani yake yeye, kwa sababu alikuwa akifundisha leo, wanapita walimu wengine na wao wanafundisha mambo yao mengine, lakini Paulo akasema hata kama mna walimu 10,000, lakini baba wa kiroho ni mimi peke yangu.
Ndio. Kabisa. Na mengine whatever peke yangu
Na ndio maana usipo submit kwa baba wa kiroho, mambo yako mengi yata scratch.
usipojikabidhi kabisa.
Ukiangalia ni mchele mchele, kama unaona hivi, kama huoni hivi. Ni lazima uwe na baba wa kiroho ambaye ukipiga magoti lazima utaje Mungu wa baba yangu fulani aonekane katika hili.
Ndio. Na
Na yeye baba yako wakati huo anapiga magoti anasema, naomba kwa ajili ya watoto wangu, naomba kwa ajili ya fulani, hii kesi iondoke kwenye maisha yake.
na
Ndio unaona kwamba mambo yanaenda mbali.
amen. Yanaenda. Yes.
Mungu anamuweka baba wa kiroho kwa makusudi, ili biashara zako zisiharibike.
Kabisa.
Ubarikiwe sana mwanangu.
Amina, amina.
Tena leo nakuombea, yani leo mpaka kitaeleweka. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya binti yangu.
Amina.
Lazima uwe na baba wa kiroho.
Kabisa. Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima uwe na baba wa kiroho.
Kabisa.
Usipokuwa na baba wa kiroho, kuna vitu havitakaa sawa. Hata kama ni rafiki kiasi gani, urafiki ubaki pembeni, lakini baba muweke kuwa baba wa kiroho.
Amina.
Hata kama mngekuwa mmechanjiana damu, lakini bado mtambue kama baba wa kiroho.
Yoyote. Na.
Kwa nini? Atatia wepesi mapito yako.
Amen.
Endelea mpaka 21.
Na.
Ehe.
Anasema basi nawasihi mnifuate mimi,
Ndiyo. Basi nawasihi mnifuate mimi. Paulo anasema basi nawasihi ninyi mnifuate mimi.
na kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu,
Na kwa sababu hii sasa na yeye anasema nimemtuma Timotheo kwenu, ambaye tayari ni mtoto wangu mpendwa.
aliye mwanangu mpendwa, mwaminifu katika Bwana,
Na ameonekana Timotheo ni mwaminifu sana katika mambo ya rohoni, ambaye yeye kila wakati atakuwa akiwakumbusha njia za Paulo zilio katika mwili wa Kristo.
atakayewakumbusha njia zangu zilizo katika Kristo. Naam, kama vile nifundishavyo kila mahali katika kila kanisa.
Naam, kama vile kama anavyofundisha kila mahali. Mpe Bwana makofi na vigeregere.
Amen, amen.
Manake Paulo alikuwa anatembea na ujumbe akiwaambia watu, tulieni katika Kristo, maana mimi ni baba kwenu wa kiroho, nitasimama na maisha yenu, nitasimama na afya zenu, nitasimama na kazi zenu, lakini na lazima muwe waaminifu.
Kabisa. Naam. Ndio. Kabisa. Ndio. Amen.
Lazima uwe mwaminifu.
Amina.
Sasa baba wa kiroho anakuombea, alafu anakuta wewe hutoi hata zaka.
Anakuombea alafu wewe utoe zaka. Na unataka tu aombee kazi yako iwe imara. Lazima ushirika wa mtoto wa kiroho na baba wa kiroho. Niliwaambia juzi kwamba kuna watu wanaitwa Walawi. Mungu aliwateua kwa watoto wa watumishi wa madhabahuni. Yaani kila aliyezaliwa madhabahuni kama tunavyowaita wajukuu hao wanakuwa ni Walawi. Wanaachiliwa upako wa Kilawi. Sema amina. Maana wanakuwa wakiwa na hofu ya Mungu. Alafu wanapata maarifa mengi ya kiungu, lakini wanakuwa na kibali na neema ya kulindwa na Mungu. Wakati wa Agano la Kale hao Walawi ndio waliokuwa wameruhusiwa peke yao kubeba sanduku la agano, sio kiongozi yoyote. Wao ndio walikuwa wanabeba sanduku la nini? La agano. Alafu makuhani wote wanakaa nyuma wakiangalia sanduku la agano linavyosafirishwa. Alafu kama kuna nabii katikati yao, yeye anatoa sauti ya Bwana kwamba sasa hivi sanduku la agano lihame hapa lielekee upande huu. Ilikuwa ni kazi, majukumu yamegawiwa. Mungu anatoa majukumu
kabisa.
Haleluya.
Amen.
Mungu anatoa nini? Majukumu. Kwa hiyo kwenye nafasi yako kama mtoto wa kiroho lazima ujue kunyosha mkono wako kwenye madhabahu.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa sababu Mungu anatengeneza ushirika baina ya roho yako na kazi zake.
Yes. Amen.
Sasa unakuta wewe unasema mimi babangu wa kiroho ni mtu fulani, lakini zaka utoi. Unafanya kazi zako zinainuka zinaharibika. Na zikifanikiwa fanikiwa ndo kabisa huonekani. Yaani unaona kama mafanikio na uchumi, na mafanikio na madhabahu ni vitu viwili tofauti. Jaribu kuuliza au soma Biblia yako.
Ndio.
Haijawahi, Mungu hajawahi kutenganisha baraka zake na madhabahu.
Kabisa.
Lakini wewe umefanikiwa alafu madhabahu hautembelei. Na mwingine unakuwa dukani, unakaa bize kwenye duka lako, unakaa bize kwenye biashara zako, kwenye kampuni yako, unakuwa haufiki madhabahuni. Kwa nini? Umepata pesa. Yaani wewe unasubiri kumwabudu Mungu ukiwa huna kitu. Na Mungu anawatunza maskini wengi japo hapendi.
Ni kweli.
Anawatunza maskini wengi kwa sababu yeye ni kimbilio la wote.
Kabisa.
Lazima wakimbilie kwake.
Yeah.
Sema amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Naomba isiwe kwako katika jina la Yesu.
Napokea.
We kadri utakavyoinuliwa na Bwana ndivyo utakavyozidi kuwa na kiu ya kumtumikia Jehova.
Kabisa.
Yes, Ebrania 12:9.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Karibu.
Ibrania 12
Sura ya 12 mstari ule wa 9.
wa 9.
Ndiyo.
Biblia inasema, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi,
Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili waliokuwa wanaturudi, yani wanatudhibiti, wanatuelekeza, wanatuonya.
naam, nasi tukawastahi.
Na sisi tuliwasikiliza tukawastahi.
Tukawastahi. Basi si afadhali sana,
Basi sio afadhali sana, si afadhali sana
si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi.
kujitia chini ya baba wa roho zetu. Mpe Yesu makofi. Na baba wa roho zetu na nini?
Amin. Na kuishi ili tupate kuishi.
Rudia hilo andiko. Anasema tulikuwa na mababa wa kimwili.
Kabisa.
Unanisikia mzee Mushi? Tulikuwa na mababa wa kimwili, walituonya, walituchapa, walituelekeza, walitupeleka shule, wakafanya mambo yote.
Naam. Kabisa.
Lakini anasema si vema sana sisi kuwa chini ya mababa wa kiroho kwa sababu ya kutunza nafsi zetu na maisha yetu.
Ehe. Naam.
Kwa hiyo baba mzazi wa mwili hatunzi uhai wako, lakini baba wa kiroho ana uwezo wa kukemea wachawi wakahama kwenye nyumba yako.
Naam. Kabisa. Wa kiroho. Amina, amina.
Ana uwezo wa kuzuia pressure na kansa vikatoroka kwenye maisha.
Ikatoroka.
Baba wa kiroho.
Ana uwezo.
Sasa watu hawajui thamani ya baba wa kiroho. Wanajua thamani ya mchungaji,
Eti.
wanajua thamani ya nabii, wanajua thamani ya mtume, lakini hawajui kama ni baba wa nini? Wa kiroho.
Kiroho.
Rudia andiko hilo.
Anasema, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili
Ndiyo. Na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi,
walioturudi, nasi tukawastahi, tukawastahi au tukawaheshimu.
nasi tukafanyaje? Tukawastahi.
Basi si afadhali sana,
Sio afadhali sana
afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu
kujiweka chini ya baba wa roho zetu.
na kuishi.
Mpe Bwana makofi. Haleluya.
Amen.
Unajua kwa baba mzazi mtakulia labda kwenye nyumba moja ambayo mmezaliwa au mbili au tatu. Bwana asifiwe sana. Hizo nyumba na nyie mtakuwa mmezaliwa 15. Alafu mtapewa mirasi.
Na kuna dhuluma nyingi zitatokea, na hasa akiwepo baba mdogo mjuaji mjuaji. Kuna vitu vingi mtagawana na mtakimbia mahakamani.
Kabisa.
Baraka za baba mzazi zimekomea hapo. Lakini baraka za Mungu zinazalisha maisha yako mwenyewe.
Amen, amen.
Utakuwa na miliki zaidi ya baba yako mzazi.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Na ukiona Mungu unamheshimu kwenye viwango, hautagombania mirathi.
Amen.
Utasema kwenye mirathi mimi nitoe.
Kabisa.
Mimi baba yangu mzazi yule pale. Kwake sijakuta magorofa.
Yes. Ndio.
Lakini siku moja katika suggesting ya familia nilimwambia na mama akiwepo kwamba ikiwa kuna vitu kwenu vitahesabika kuwa vya thamani, gawie wadogo zangu.
Ndio. Ndio.
Mimi nategemea kwa Jehova.
Amina, amina.
Ili niepukane msongamano wa kuanza kuwapigia hawa kina Paulo simu kuja kunisaidia mahakamani, nimedhulumiwa mirathi.
Ndio. Eti.
Ukifanikiwa mpendwa katika Mungu na baba wa kiroho, nasema mirathi ile utaachia ndugu zako.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Tena utawapunguzia hesabu ili mgao wao uwe sawa, wasigombane.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Sijui mnaelewa ninachosema?
Naam.
Mnaelewa ninachosema?
Kabisa.
Nataka nikwambie pana thamani kubwa sana kwa baba wa kiroho kwa sasa.
Naam.
Ukishafika umri wa kujitafutia, tengeneza mahusiano ya karibu na baba wa kiroho, ikibidi kuliko baba wa kimwili.
Ndio. Amen.
Kwa nini?
Amen.
Baba wa kiroho anawakilisha taarifa za Mungu kwenye maisha yako.
Kabisa.
Lakini baba wa kimwili yeye atakwambia, bwana, heshimu watu, usifanye hiki, usifanye hiki, nenda hivi, sisi tulienda hivi, koma, anakomea hapo. Lakini wa kiroho, na unajua sasa mababa ni wengi.
Sawa.
Kuna baba mzazi, alafu huko nyie mmejipa yule wa kambo mkamuita baba mlezi,
Ndio. Ndio.
na hapo huwa mnapata laana kubwa. Niwaeleze wazi wazi, yaani yule wa kambo aliyekuja kumdakia mama yako njiani ndio unampa baba mlezi.
Eti.
Yaani yule ndio unampa sifa, lakini yule uliyepita kwenye kiuno chake unamuita mzazi.
Eti.
Sema amen. Alafu mlezi ndio unampa zile sifa. Hatuko huko kibibilia.
Ndio.
Huyo unayemuita mzazi ndio mlezi.
Kabisa.
Haleluya. Alafu yule aliyeingilia, hata ukikuta wamependana sana na mama yako kwa kiwango gani, lakini sivyo atakavyokupenda wewe kwa kiwango alichompenda mama yako.
Haiwezekani.
Yaani hata kupenda vile, hata kupenda vile, atampenda mama yako na kwake atapenda kitu.
Haiwezekani. Kabisa. Kabisa.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Yule abaki kuwa wakambo, hata kama amekudakia eneo, ulikuwa mdogo sana na nini, lakini wewe baki pale, yeye awe wakambo.
Ndio. Ndio.
Mlezi ni yule. Haleluya.
Naam.
Sasa mababa wako wengi, kuna huyo mzazi, alafu kuna na wengine hao wakambo, alafu kuna mababa wa kwenye mapenzi.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Hao nao ni mababa. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndipo napo karibu uketi mzee Mushi.
Amina, amina.
Namkumbuka dada mmoja nilimtembelea sehemu moja pale Nyamagana Mwanza.
Naam.
Yule dada nilipomtembelea pale nikamuuliza, unaishi na yule mmeo? Unaishi na mume kwa sasa? Akasema ndiyo ninaye. Kwa muda gani? Akasema ninaye miaka 9. Miaka 9 ndiyo. Umewahi kwenda kumtambulisha kwa wazazi? Akasema hapana. Kwa nini? Ana umri kuliko wazazi wangu. Sasa imagine yeye ana umri wa miaka 34.
Yes.
Alafu ana mpenzi anayewazidi wazazi wake umri. Kwa hiyo kachelewa kwenda kumtambulisha kwa sababu atasemaje? Hebu mpe Yesu makofi na vigeregere anayetuelekeza mambo haya.
Amina, amina.
Hawa ndio wakija kuzaa mtoto anaonekana ana sura ya kustaafu.
Wakizaa mtoto humu akionekana amezaliwa, mtoto ana mwaka mmoja, utafikiri amestaafu kazi.
Ndio. Tayari.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Mungu akusaidie usiwe miongoni mwao katika jina la Yesu.
Akusaidie.
Alikataa akasema sijampeleka kwetu. Kwa nini? Akasema umri wake anawazidi wazazi wangu. Kwa hiyo wamekutana na partition hapo tu, hapo tu, hapo tu.
Ndio.
Wanataka waishi hapo tu mpaka afe.
Kabisa.
Isiwe hivyo kwako katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Na mchukue wa umri wenu. Na komaa na wazee wa watu. Mwishowe muwavunje viuno vyao. Sema amen.
Amina, amina.
Kitabu cha Yohana ile sura ya 4. Twende sura ya 3 kwanza. Yohana. Alafu na mstari wake wa 6.
Yohana sura ya 3 mstari wa 6.
Ndiyo.
Biblia inasema kilichozaliwa
Kilichozaliwa
kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
kwa mwili ni mwili. Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Mpe Bwana makofi. Mimi nimekuzaa kwa roho.
Ndiyo,
Mimi nimekuzaa kwa roho.
kwa roho.
Hata kama
Ndiyo,
unaona mimi umri wangu ni mdogo, wewe ni mkubwa, lakini nimekuzaa kiroho.
sawa, vyovyote, kiroho.
Ninamwakilisha Mungu kwenye maisha yako.
Amina, amina.
Na nimekuwa wakili kwa ajili ya kukata rufaa juu ya maisha yako.
Amina, amina.
Na mimi nakwambia kama baba wa kiroho, na ukifuata kanuni za kiroho, hautakaa vile ulivyo.
Ndiyo, ndiyo.
Mungu atakuinua katika viwango vikubwa, na maisha yako yatakuwa tofauti na wenzako katika jina la Yesu.
Amina, amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Naenda kidogo haraka. Sema amina. Kwa sababu maandiko nimeyatunza kidogo ya kukuthibitishia hili.
Ya kutosha.
Haleluya.
Amen.
Ili angalau usije tukafika mahali ambapo hautanielewa. Ndio maana tuna heshima kubwa. Mungu anatuthamini sisi kwa mababa wengine.
Kabisa.
Mungu anatuthamini sana.
Na.
Na anataka tuheshimike kama mababa. Na ndio maana unaona amekaza sheria nyingi sana akimwambia mtoto amheshimu baba yake ili siku zake zipate kuwa nini?
Amen.
Nyingi.
Nyingi.
Sasa ni wa kiroho, lakini siku hizi unaweza kukuta watoto wa kiroho wanamzungumza vibaya baba.
Ndio. Sana.
Na maandiko yako hapa ambayo ni hatari kabisa, kitabu cha Kutoka. Fungua kitabu kile cha Kutoka hapo, sura ya 21 mstari wa 17. 21 Kutoka mstari wa 17.
1:17
Ndiyo.
Yeye amwapizaye baba yake
Yeye amwapizae baba yake au mama yake sharti atauawa.
au mama yake sharti atauawa kabisa.
Malizia hapo.
Hawajaelewa. Watu wakigombana na mmoja akimpiga mwenziwe kwa jiwe au kwa konde asife.
Watu wakigombana Umeelewa? Amwapizae baba yake,
Naam.
anayeleta jeuri kwa mzazi, akaweka makundi ya kumsema vibaya baba yake, hawezi kuishi.
Ndio, ndio. Ndio. Kabisa.
Yaani sharti atauawa.
Atauawa. Amen.
Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 9. Mambo ya Walawi. Nataka nikwambie, nikujengee nguzo za kuwa na discipline na baba, iwe mzazi iwe wa kiroho. Lazima ujue kabisa ile ni ofisi ya Mungu. Ni ofisi ya Mungu ambayo unaweza ukaenda na ukapata msaada. Twende kazi. 20:9. Nataka nimalize hapo. Alafu nizungumze na wewe maneno machache tu ya ufahamu.
Asante. Biblia inasema kwa maana kila mtu amlaanie baba yake
Ndiyo. Kwa maana kila binadamu au mtu aliyezaliwa na akamlaani baba yake au akamlaani mama yake,
au mama yake hakika atauawa.
lazima na yeye atauawa.
Maana amemlaani baba yake na mama yake, na damu yake itakuwa juu yake.
Maana amemlaani baba yake na mama yake, na damu yake itakuwa juu yake mwenyewe. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Sasa hii
Na ndio.
Wewe unafikiri wangapi wamekufa kwenye biashara, wamekufa kwenye mahusiano, wamekufa kwenye ndoa zao, kwa sababu ya kutokuwa na discipline. Na ndio maana unaona hata kwenye huduma zetu hizi za kiroho, yaani mtu akijichanganya, amekaa akasema we ni baba, akakaa akatulia, akanyenyekea, akafanya hivi, huwa kuna mafanikio yanakuwepo.
Kabisa. Ni kweli.
Alafu akianza vitu vingine vya ajabu ajabu, alafu unaona ghafla ameharibikiwa.
Kabisa.
Kwa nini? Mungu anasimama kwenye kanuni.
Ni kweli.
Alafu bahati mbaya sana mtu wa hivyo hana jinsi ya kumhonga Mungu abatilishe mfumo.
Naam. Kabisa.
Lazima au wanaoishi leo au wanaostawi leo lazima wamheshimu baba wa kiroho, wamekaa vizuri na baba wa kiroho au mama wa kiroho au huduma za kiroho.
Naam. Ndio. Amina, amina. Amina, amina. Kabisa. Ndio.
Yaani unapokaa kwenye msingi, kwenye nafasi yako, Mungu kila akichungulia hakuoni wewe, akichungulia anamuona baba yako wa kiroho.
Naam. Ndio. Roho.
Kwa sababu itampa Mungu kazi kuanza kukutafuta wewe kila eneo.
Naam.
Ndio maana wakati mwingine tunatulia namna hii, nikikaa kwenye maombi nawaambia vijana wangu, hebu tuma message kwa watu fulani.
Naam.
Alafu tuna mention tusio wote, tumia huyu, tumia huyu, tumia huyu, aje tuendelee na jukumu.
Kabisa.
Maana yake najaribu kumweka kwenye pati yake, akae kama mtoto, alafu afundishwe kiroho na maisha yake yastawi.
Naam. Kabisa. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mathayo sura ya 15 mstari wa 4, wakati naelekea kumaliza.
Biblia inasema,
Ndiyo.
anasema kwa kuwa Mungu alisema.
Kwa kuwa Mathayo
Mathayo 15 mstari wa 4.
sura ya 15. Sura ya 15.
Tuko hapo hapo.
Tuendelee.
Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Ndiyo. Amtukanaye baba yake au mama yake
Kufa na afe.
Hapana, rudia.
Let him die.
Amtukanaye
Baba yake na mama yake kufa na afe.
Yaani ni oda Hastahili kuishi.
Kabisa.
Ni oda. Hastahili kufanya nini? Kuishi.
Kuishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mathayo 23 mstari ule wa 9. Sikiliza hizo warning, hiyo umeisikia.
Anasemaje hapa?
Ndio maana nataka ustawi, uache kuwa na maneno kwa baba wa kiroho.
Ndiyo. Amen.
Lakini nje ya hapo mheshimu baba pia mzazi.
Amina, amina.
Kuna level utaenda isiyo ya kawaida.
Naam. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Wala msimuite Ndiyo. Ndiyo.
Mstari wake wa 10. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo.
Pigie Yesu tena makofi na vigeregere.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina, amina.
Ilifika wakati Mathayo, Yesu anasema sasa watu wanazidi kuwa na mababa
Naam. Ndiyo, ndiyo. wengi.
Haleluya.
Ndiyo.
Lakini hawi baba wa kiroho.
Kabisa.
Mtu akija anasema mimi na baba huyu na baba huyu, ndio maana nikawauliza.
Ndiyo.
Kuna mahali kwenye Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, hasa kwenye Agano Jipya, Mathayo mpaka Ufunuo.
Ndiyo.
Umewahi kuona kuna sehemu Yesu amemuita Yusufu baba yake?
Hakuna.
Kwa nini? Nitafutie mahali ambapo Yesu amemuita baba yake Yusufu.
Hakuna.
Kwa nini? Haleluya.
Amen.
Lakini unaona kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Pili, sema amina, ile sura ya pili na mstari wa 11 tukienda mpaka wa 16, kuna mtu mmoja pale anaitwa Elisha. Alikuwa ni nabii, lakini kabla Elia akiwepo baba yake hakuwa nabii.
Kabisa.
Yeye alikuwa ni mbeba mkoba. Yaani Elia akiwepo, Elisha sio nabii wala shemasi, ni mbeba mkoba.
Kabisa.
Lakini wakati Elia anaondoka, ndipo unamuona Elisha anainua koti na yeye anatambulika sasa kama nabii, kwa sababu upako wa baba yake Elia wakati anaondoka hakuzikwa na mwanadamu.
Ndio. Yes.
Ule upako ulikuwa umepaa angani, alafu ukarudishwa na vazi lake akakabidhiwa Elisha.
Kabisa. Ndio.
Ukiwa vizuri na baba yako, baraka zake utazipokea, mafanikio yake yatakuwa kwako, njia zake zitapendeza kwako.
Na. Amina, amina. Kabisa. Amina, amina.
Sasa ukiangalia 2:11 anasema pale,
2:11. Kitabu ni cha Wafalme Pili.
Wafalme wa Pili.
Naam. Biblia inasema ikawa walipokuwa wakiendelea mbele
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele Eliya na Elisha
na kuongea, yani wanapiga story, tazama kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
na kuongea, ndio tazama, asante, ndio,
Naye Elisha akaona, alafu akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli.
Baba yangu, baba yangu. Sasa sikiliza, hawa baada ya kutawanyishwa na ile gari la moshi, leo unaweza ukatafsiri kama treni.
Naam, naam kabisa,
Yaani ilikuja mfumo wa treni, Mungu aliandaa treni maalum.
naam, iwe mwendo kasi na SGR
Akaandaa maalum, alafu ikatimua vumbi pale. Hao sasa wakahisi wanagongwa, wakaruka. Eliya akawa kushoto, Elisha akawa kulia.
kabisa, naam,
Walivyotawanyika namna ile, huyu aliyeruka upande huu, lile gari likampitia, yani likampa lifti.
ndio
Kutazama, kufumba na kufumbua, liko angani.
kabisa, amen, amen
Sema amina. Elisha akaanza kulia, naishije duniani, baba yangu yule anaondoka.
kabisa, bila baba
Na alikuwa tayari anajua huyu ndio kila kitu kwenye maisha yangu.
kabisa kabisa,
Baba yangu anatoroka mjini kwa staili gani?
naam
Na mimi sitaki awe mbali na maisha yangu.
kabisa,
Ndipo Elisha akalia, baba yangu, baba yangu.
baba yangu, ndio
Wakati analia, lile vazi lililokuwa limejaa upako, lile vazi la baba yake Eliya likarudi pale anapolia Elisha, likadondoka, akaliokota.
kabisa, naam, amen kabisa, amina, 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 amina
Maisha yakabadilika. Pigia Yesu makofi. Inasema kuna jambo litabadilika kwako katika jina la Yesu. Nasema kuheshimu kanuni za baba wa kiroho zitabadilisha mfumo wa maisha yako na hautabaki vile ulivyo.
kabisa,
Kuwa mwaminifu tu kwenye matoleo, toa zaka, toa sadaka, fanya michango midogo midogo kanisani, sikuudhi. Wewe simama, kwa sababu humo ndio unalipia bima ya afya, humo ndio unalipia uzao wako usipate madhara, humo ndio unatengeneza maisha ya watoto wako ya baadaye.
amen, amina, yes kabisa,
Hakuna mahali pengine unaweza ukatengeneza mfumo wa maisha.
naam, ndio
Utabeba mafurushi ya fedha, utapeleka kwenye vituo vya yatima, lakini huna baba wa kiroho, bado hautafanikiwa.
bado
Utabeba mafurushi ya fedha, utapeleka kwa wajane, lakini kama huna baba wa kiroho haitakusaidia chochote.
popote, bado
Utabeba mafurushi ya fedha, utayagawa mtaa mzima, lakini kama huna baba wa kiroho hayatakusaidia chochote.
ndio bado,
Mheshimu baba wa kiroho, kaa kwenye baba wa kiroho, ufanyiwe dua zote, utamkiwe maneno ya kiungu, maisha yako yatakuwa vingine tofauti na ulivyo.
amina, amina,
Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
amina,
Nasema jina la Bwana libarikiwe.
amina.
Kuna jambo litatokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Shida ni pale ambapo tumekosa ufahamu. Lakini nini kiliendelea hapo kwa Elisha? Mstari unaofuata.
Hapa kwa Elisha, naye Elisha akalia, akaona, akalia.
Naye
Elisha akaona, yani aliyotokea, akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
akaona, akalia,
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili
Akararua mavazi yake vipande viwili.
kabisa, na kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia, akarudi akasimama katika ukingo wa Yorodani, akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya?
Ndiyo, ndiyo, akayapiga maji. Yuko wapi Mungu wa Eliya baba yangu?
Naam. Na alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka.
Alipoyapiga yale maji yakagawanyika kule na kule, alafu Elisha akavuka. Kilichomvusha ni nini?
Vazi.
Nidhamu ya kukaa chini ya baba wa kiroho.
Amen, amen.
Maana yake asingevuka.
Kabisa.
Kuna watu wamekwama kuvuka kwenye viwango vya maisha yao kwa sababu hawana baba wa kiroho.
Ndio.
Wacha nikwambie kitu. Unajua ndio maana baba wa kiroho ndio mwenye dhamana. Wewe umeshagawanya mwili na roho au umekata roho, yeye ndio anayeruhusiwa kusimama kuzungumza habari za Mungu na roho yako, na yeye ndo anayeruhusiwa kwenda kaburini akasimamia hayo mazishi, na sio baba yako mzazi.
Kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Unajua niliwaambia wote sisi tunapenda Mungu atufanikishe, na Na tunapenda tuishi maisha yenye ushuhuda.
Ni kweli. Hakika.
Tunapenda tuishi baraka.
Na
Unajua hapa juzi tu lockdown ya siku 3-4 kuna watu wameharibikiwa sana maisha.
sana.
Mimi si nilikuwa nikisimama hapa nawaambia jamani tunzeni chakula cha siku 3-4. Wengine labda walipuuza kwa sababu hawakuwa na nini? Hawakuwa na uwezo wa kuweka stoko ya chakula. Bado na hayo maisha nataka saa hii leo tulambe asali, maisha ya kukosa chakula ndani yapotee
kabisa.
Unajua baba wa kiroho anahangaika, watu wangu nifanyeje wafanikiwe?
Sana.
Ndio unaona kila saa tunaenda mbele za Mungu, anasema mara asali.
Ndio.
Sema amina.
Amen.
Mungu anamwambia Musa, utakapowakomboa hao wana wa Israeli warudi kwenye nchi yao iliyojaa maziwa na asali.
Yes. Na na asali.
Alikuwa na maana gani? Asali ni sehemu ya baraka.
Amina.
Asali ni tiba.
Kabisa.
Asali ni radha.
Ndio.
Lazima maisha yako yaingiwe radha tangu sasa.
Amina, amina.
Kuna mtu anauza mandazi anarudi nyumbani. Kuna mtu anaahidiwa vitu havitokei.
Kabisa.
Lakini tangu leo kuna radha itaingia ndani kutokana na baba yako wa kiroho.
Tokei. Amina. Amina.
Anapambana na ubunifu wa kila namna ili utokane na roho ya umaskini.
Naam. Kabisa.
Wiki iliyopita niliwaambia kwamba umaskini sio mzuri.
Ndio.
Kuna wakati unakuwa na shida mpaka matusi unayotukanwa na wenye uwezo yanakuwa kama viunganishi vya stori tu kwako.
Kabisa. Kabisa.
Yaani mtu anakutukana ila kwa sababu ana uwezo huwezi kuchukia.
Yeah.
Yaani matusi, yani kwa sababu ya hali ulionayo, ukata ulionao, matusi yanakuwa ni viunganisho tu vya story kwako.
Ndio.
Yaani ukisikia utafikiri sentence.
Kabisa.
Hauchukii kwa sababu huna kitu.
Kabisa.
Umaskini ni mbaya.
Haufai.
Mshike jirani yako mwambie usisimame kwako umaskini, na wala hautasogea kwako. Tutulie chini ya baba wa kiroho.
Amen.
Unajua kijana mmoja akawa anaishi na binti muda mrefu sana, lakini maisha yake yalikuwa kombo, hakuwa na uwezo kiuchumi. Barikiwe sana mwanangu, barikiwe sana, barikiwe sana. Wewe umeshatoka, wewe Kigoma umeshatoka. Yaani huyu sasa ni Blaza K. Kwa sababu Kigoma mtu akifanikiwa ndo anaitwa blaza. Wengine hao wanaitwa makaka.
Kaka wa kawaida.
Ndo juzi nilikuwa nimekusanya vijana wangu hapa kanisani, nikawaambia mume wa dada yako ambaye hana uwezo na mume wa dada huyu mwingine mwenye uwezo unawaita nani?
Ndio. Ehe. Ndio.
Vijana wakajingatangata. Nikawaambia mwanaume aliyeoa ndugu yako asiye na uwezo anaitwa mume wa dada, lakini mwenye uwezo anaitwa shemeji.
Kabisa.
Sasa lazima tuepuke hiyo.
Kabisa.
Yaani bwashe mimi lazima uniite shemeji.
Kabisa.
Lakini akiingia kwenye ukoo wenu asiye na kitu na imekuwa mzigo kwa sister yule, watu wakikuuliza unawaambia mme wa dada huyo.
Ndio, ndio. Wake tu.
Yaani lazima tuelewe, tukinyenyekea chini ya baba wa kiroho maisha yetu yatainuka.
Ndio, ndio. Amina, amina.
Mzee Raymond ananielewa.
Kabisa.
Na nyinyi yaani epuka kuolewa na mtu ambaye utambulisho wake kwenye familia utakuwa mgumu. Kijana mmoja, binti mmoja alivyogundua anaishi na dada yule miaka mingi, kijana hana miaka mingi hana kitu, akamwambia mimi sasa hivi na wewe kuhusu mapenzi basi.
Na. Basi.
Yaani binti akamchana brother yule. Brother akamwambia hai, basi sio mbaya, lakini jitahidi sasa ukapime.
Sio kesi.
Jamaa akamwambia mwenye nacho huongezewa, mimi ngoma ninayo siku nyingi. Ninayo siku nyingi.
Kitambo.
Mimi ngoma ninayo siku nini? Nyingi.
Kitambo.
Dada akastuka akasema eh? Akamwambia mimi ninayo siku nyingi, mwenye nacho huongezewa.
Ehe.
Sasa dada akamtazama akaona hapa mbona anaingia mkenge. Walikuwa na binti mkubwa mkubwa pale.
Na.
Akamwambia sasa kwa taarifa yako, na yule binti sio damu yako.
Ehe. Tayari.
Jamaa akasema afadhali umenisanua, manake nilikuwa natembea naye kila siku. Ngoma draw.
Kabisa.
Ngoma draw.
Kabisa.
Punga mkono kama unanielewa. Simama kwa miguu yako.
Amina.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Jehova.
Amen. Mpe tena Yesu makofi na vigeregere.
Amina, amina.
Wangapi tutamheshimu baba wa kiroho maisha yetu yaende mbali?
Wote.
Na ikawa hivyo kwako, ukamiliki vitu vya thamani katika jina la Yesu. Hakuna mchawi wala mganga atakayevuka kwenye viwango vya maisha yako, wala kuzuia wala kupinga. Saa hii utaingia kila ofisi kwa jeuri, kwa sababu utakuwa chini ya baba wa kiroho. Lakini uwe mwaminifu katika zaka kwa jina la Yesu Kristo. Ukijenga nyumba, muite baba wa kiroho atamke neno ili baraka zitiririke hapo na watu wakukimbilie kama kiongozi wakati sio kiongozi. Sema haleluya.
Amen.
Nataka nichunge kanisa la kitajiri. Sema amina.
Amen.
Bwana amenipa mafunuo na akaniambia yatawahusu watoto wako wa kiroho.
Now kabisa.
Naomba niuzoee uso wako kuona kwenye madhabahu hii.
Amina, amina.
Naomba nizoee sura yako kuiona kwenye madhabahu hii, ili kila ninapopiga magoti nimwambie Bwana, mkumbuke na yule mwanangu hajafanikiwa, muinue na yule mtoto wangu anataka mambo makubwa. Ilete sura yako niizoee.
Kabisa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Nitakutoa kwenye kundi la kuwaombea mjumuisho.
Kabisa.
Unajua ukifanya mambo mazuri ninakujua wewe kama wewe.
Ndio. Na.
Ukiwa mwaminifu kwenye zaka, Mungu lazima anitikise. Hata siku nimekusahau atakuleta kwenye sura yangu.
Ndio. Kabisa.
Anasema unaombaje umemsahau yule?
Na.
Amefanya kile, amefanya na hiki.
Yes. Na hiki.
Baba wa kiroho. Mimi nimefika hapa, mke wangu huyu anajua kwa sababu ya heshima na baba wa kiroho.
Amina.
Pastor kiongozi anajua. Tunapokea simu siku moja, tuko sijui wapi hapo tunajenga barabara, sina pesa. Anapiga baba wa kiroho. Uko wapi? Hivi na hivi na hivi. Nikamwambia niko sehemu fulani, tuna nguvu kazi, tunatengeneza barabara. Akasema nahitaji 500,000, sitaki maneno yako. Nilikimbia kupambana, sio kusema sina. Kwa baba wa kiroho huwezi kusema sina. Huwezi kusema sina.
Kabisa.
Nilikimbia nikapambana. Dakika chache, ubarikiwe sana mwanangu. Ah, wewe ndio mtoto kweli wa kiroho. Mpe Bwana makofi kwa ajili ya Antoni.
Amina, amina.
Yaani lazima submit yourself.
Jikabidhi mwenyewe.
Submit yourself.
Jikabidhi mwenyewe.
Achana na mambo ya sanaa za hewani.
Ndio.
Kuna eneo Mungu anakuhitaji.
Kabisa.
Akiona umeamini, akaona umeaminika, ni lazima akuinue.
Ndio. Yes.
Najua watesi watakuwa ni wengi, lakini hawatakuweza kwa sababu uko mahali sahihi.
Naam. Amen.
Maandiko umemsikia Yohana anasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni mwili. Ni roho.
Anasema tunao wazazi wa kimwili, lakini si zaidi tukikaa chini ya wazazi wa kiroho.
Ndio. Hey.
Unaposema kiroho, Mungu ameanzia rohoni. Na kwa taarifa yako, hapo ulipo ndio sehemu yako ya kumalizia.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa rohoni, ukatolewa kule ukaletwa mwilini, ukatokea kwa wazazi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Sasa umekuwa duniani mwilini.
Na.
Mungu anakuletea baba wa kiroho wa kukuandaa maisha mema ili uje urudi rohoni.
Vizuri.
Wewe jaribu kwenda eti uondoke duniani bila kuwa na baba wa kiroho. Yaani nakwambia utafika kule utakuwa kama yule jamaa ambaye aliingia tajiri ana pesa, hakuwa na baba wa kiroho. Hakuwa na baba wa kiroho, lakini alikuwa bilionea. Sasa Lazaro aliyelala kifuani pa Ibrahimu, hata juzi tuliambiwa, yeye akasema, Bwana, namuomba.
Ndio.
Yule tajiri anasema huku nataka hata tone la maji.
Na.
Ibrahimu akamwambia, hapa kuna shimo kubwa katikati, siwezi kumtuma huyu Lazaro aliyelala kifuani kwangu.
Ndio.
Na yule alienda kulala kwa Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni baba wa kiroho.
Kabisa.
Kuna wazee wanazeeka hawana dini, wamekuwa tangu vijana hawana ufunuo wa neno la Mungu.
Serious. Kabisa.
Wamesoma vitabu mbalimbali vya Waingereza, wazungu, wa Marekani, wa Jerumani, walishakufa. Amejaza vitabu vya wazungu, amejaza sayansi kichwani, amejaza sijui vitu gani, lakini hajajaza mifumo ya Mungu.
Ndio.
Na wakati yeye alianzia kule na anatakiwa malizie kule.
Hapo.
Nataka Mungu akuepushe na mateso, alafu akupe akili na afya njema, na Mungu akusimamie katika mambo mazuri, na usimame kama giant kwenye familia yenu.
Amina, amina. Amina, amina. Naam. Amina.
Hata kama kuna wa kwanza na wangapi, we ni wa mwisho, lakini wakakuone we kama mzaliwa wa kwanza.
Vyovyote. Amina, amina.
Majibu utakayoyatoa uwe mzaliwa wa kwanza na maisha yao.
Amen.
Nimemuona rafiki yangu mmoja leo, nikapata uchungu, anatembea kwa mguu kuja kanisani, na amesimama.
Ndio.
Mimi nilikuwa naenda shule kwa mtoto, nikapishana naye, anatoka mbali na ni professional eneo fulani.
Ni mtu mzoefu, anafahamu vitu vingi, ana akili ya biashara, ana akili ya elimu fulani aliyosomea, lakini maisha hayajakubalika.
Kabisa.
Sasa nilipomuona, yani nikasikia maumivu makali sana.
Ndio.
Kwa nini anatembea? Ina maana Mungu wangu amelala, hajamsaidia. Sasa nasema ile hasira, kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
Amen.
Hautakuwa hivyo, hautakuwa hivyo.
Amen. Amen.
Na hii asali Mungu anaenda kufanya kitu.
Ndio.
Haya yatakuwa na awamu mbili, kwa sababu nataka tufungue anga na maisha yawe na radha. Haleluya.
Amen.
Kusanya mikono yako, alafu weka kifuani. Ukiwa umeikusanya isogeze, mwambie Bwana Yesu, nina mengi ya kusema, lakini nafsi yangu inasema kila siku nahitaji mabadiliko, nahitaji mabadiliko juu ya afya yangu, juu ya jamii yangu na kazi yangu na uzao wangu.
Nafsi yangu inasema kila siku taji juu ya afya yangu, juu ya jamii yangu na kazi zangu na uzao wangu.
Nimekusanya mikono hii ili uitie nguvu, uitie nguvu kwa kila nitakachofanya na nitakachoshika kikazae chini ya jua.
Sanya mikono hii ili nitie nguvu, uitie nguvu nitakachofanya shika kazae chini ya jua.
Na leo hii natamani nipate utajiri uliotukuka kwenye familia yangu.
Na leo hii natamani nipate utajiri uliotukuka kwenye familia yangu, natamani nipate biashara italeta heshima kwenye familia yangu.
Natamani nipate biashara itakayoleta heshima kwenye familia yangu. Nyosha mkono utamke neno kwenye asali hii. Nyosha mkono wako, tamka neno hapo. Baba, katika jina la Yesu, kila aliyenyosha mkono wake ukawa heri. Ninatia radha kwenye hiyo mikono, ninatia radha kwenye hayo maisha, kuanzia sura na umbo lote likawe na upya. Ninakataa watu kuondoka kabla ya wakati. Ninakataa watu kuharibikiwa, mikono yao kushika vitu vikapotea. Ninakataa biashara zinazoendelea kwa njia ya mtandao kulikata daraja. Ninakataa vitisho na matamko yaliyo kinyume kwenye maisha ya watu hawa. Kila mmoja anamfungua kwenye ulimwengu wa roho na kwenye mtandao wake wa mawasiliano ya kila siku. Ninaita kusanyiko la watu kama nyuki zinavyokusanyika kwa uchungu na kwa ukali, lakini bado zinatoa radha nzuri. Ninatangaza kila mwenye uchungu wa maisha sasa kupitia asali ikawe radha. Kila mwenye uchungu katika ugonjwa na maradhi yakabadilike sasa, hayo maradhi yenye uchungu yawe radha na yawe tamu, yawe switi katika jina la Yesu. Uchungu waliozuiwa kupata mpenyo kwenye biashara, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, sasa ulisikie neno la Bwana. Ile ni ofisi iliyofunguliwa halali. Ile ni ofisi iliyofunguliwa halali. Wenye tenda za ufundi na matengenezo na majengo, wenye tenda, wenye usharika wa ajira, ninawaleta wote kwenye mikono iliyonyoshwa kwenye mafuta haya, kwenye asali hii. Asiweko hata mmoja atakayefeli kwenye ufahamu wake. Maisha yake tangu sasa, kama asali ilivyo radha na tiba kwenye maisha ya mwanadamu, kama ilivyo radha na tiba kwenye mifupa, ndivyo ninavyoachilia uponyaji kwenye mifupa ya mtu huyu, uponyaji kwenye mifupa, kwenye tumbo, kwenye misuli, kwenye kichwa, hata huyu aliyepungukiwa uwezo wa kuona sasa kupitia asali hiyo akapate mpenyo na kuona. Fungua macho, fungua mgongo wake, fungua kiuno chake. Huyu mwenye maumivu ya kila siku, kuinama kwake ni shida, ninarudisha uhai na ipanga mifupa yake katika jina la Yesu Kristo. Hii asali aliyoinyoshea mikono, ninaondoa taaluma ya kibinadamu na mikono ya wanadamu iliyokuwa imeishika. Sasa tunaivika uwezo wa baraka na dua hii kubwa ukawe sweet kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Maisha yao yakabadilike, ukawakusanyie wingu la watu kama hawa nyuki wanavyokusanyika. Mwenye biashara akakusanye watu wengi mpaka biashara iishe, aongeze mtaji na ukampe mtaji kwa wakati. Katika mahusiano kukawe na mazungumzo mema, kila atakapolamba asali hii kuwe na radha. Tendo hili litafanyika wiki ya kwanza na wiki ya pili na wiki ya tatu, kwa kuwa ukamilifu wako Mungu usimama kwa awamu tatu za ushindi. Watalamba leo, watalamba Jumapili ya sherehe, watalamba pia siku ya Jumapili itakayofuata nyingine ya Disemba, ili ukayafanye maisha yao Disemba yote kuwa ni maisha yenye heshima na kupata fedha. Wanaohitaji school fees kwa ajili ya watoto wao wakapata school fees bila usumbufu. Wanaohitaji ushirikiano na msaada wakapata msaada, kwa sababu kutaingia radha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nakushukuru Asante kwa sauti ya kila mmoja iliyonena sirini. Asante kwa wale walionyenyekea na kutii kuwa na baba wa kiroho. Baba, nakushukuru. Baraka ulizoziachilia kwangu zikasimame na kwao tena na zaidi. Watoto wangu waliozaliwa kiunoni mwangu na waliozaliwa kiroho wote wakainuke katika viwango vya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Na watu wote sema amen. Sio nyingi ya kunywa, yani ya namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Mungu atende mambo makubwa. Ninakutilia tu, nakutilia tu. Weka tu sadaka yako, nakutilia, nakutilia. Asante sana mzee rafiki yangu. Asante sana. Yeah. Yeah. Yeah, mwanangu uishi milele. Yes, mwanangu, Mungu akutendee. Mungu akutendee. Mungu akutendee. Mungu akutendee. Mungu akutendee. Mungu akutendee. Na unapolamba anza kuzungumza, kinywa chako kiwe na radha. Kinywa chako kiwe na radha. Hiyo unalamba tu, hiyo unalamba tu. Ukishamaliza kulamba ndio unapaka sasa mkononi. Ya mkono huo mmoja unalamba. Njoo kwa Bwana, nenda Mungu akufanikishe. Nenda ukatoboe mwanangu. Nenda ufanikiwe mwanangu. Bwana akakuheshimishe. Nenda binti yangu, Mungu akuinue. Milango yako yote sasa ikafunguke. Nenda mwanangu, Mungu akufanikishe. Mungu akufanikishe. Mungu akufanikishe. Mungu akufanikishe mwanangu. Wewe na uzao wako mwitwe heri. Wewe mfano wa kuigwa, nenda ukufanikishe. Nenda mwanangu ufanikiwe. Mkalete waume zenu wachumba waje hapa kwa kasi. Nenda mwanangu ufanikiwe. Tia sadaka yako, tia sadaka yako. Mwanangu nenda, Mungu akufanikishe. Fanikiwe mwanangu. Yesu akutunze. Binti yangu Mungu akufanikishe. Binti yangu kipenzi, Mungu akutendee mema. Mungu akutendee mema mama yangu. Mungu akutendee mema. Unalamba alafu ndio unapaka mikono, lakini ulambe kwanza, usipake kabla, ilambe kwanza. Mungu akafanye maisha yako kukimbiliwa na wengi. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Ubarikiwe sana binti yangu. Mungu akutendee mema. Ubarikiwe sana mwanangu, Mungu akutendee mema. Ubarikiwe sana mwanangu, Mungu akuheshimishe. Mungu akuheshimishe kwa unyenyekevu wako. Mungu akutendee mema mwanangu. Jembe langu, Mungu akainue uchumi wako viwango. Mungu akuinue mama yangu. Mungu akuinue binti yangu. Mungu akuinue binti yangu. Asante sana, nenda ukafanikiwe kijana wangu. Mungu akufanikishe sana. Nenda ufanikiwe mwanangu. Nenda ufanikiwe mwanangu. Nenda Bwana akuheshimishe. Ibada hii haitasahaulika kwenye nafsi yako. Pokea uponyaji pia kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe mwanangu. Nenda ufanikiwe binti yangu, Mungu akuinue. Nenda ufanikiwe kijana wangu, Mungu akuinue Blaza K. Mungu akuinue. Mungu akuinue Blaza K. Mungu akuinue brother. Mungu akufanikishe binti yangu. Nenda ufanikiwe, kazi za mikono yako zikakimbiliwe na watu. Ubarikiwe sana mama yangu, Mungu akuheshimishe sana. Ubarikiwe sana binti yangu kipenzi. Ubarikiwe sana mwanangu kipenzi. Yesu akuheshimishe mwanangu na mjukuu wangu. Yesu akuheshimishe mwanangu. Fanikiwe. Fanikiwe sana mwanangu. Mungu akuheshimishe. Mungu akuheshimishe mwanangu. Ubarikiwe sana mwanangu. Mungu akuinue uwe mfano wa kuigwa. Mungu akuinue mwanangu na kuinue mwanangu, ufanikiwe. Nikuone tena ofisini siku zijazo, uje ofisini. Ubarikiwe sana mwanangu. Mungu akutendee mema sana mwanangu. Mungu akubariki sana jembe langu. Funguliwe. Mungu akubariki sana jembe langu, shughuli zako zifunguke. Ubarikiwe sana binti yangu. Mungu akuheshimishe sana.
Mungu akutendee mema sana. Barikiwe sana mwanangu. Yesu akutendee mema. Ufanikiwe sana mwanangu. Nenda ufanikiwe sana. Ufanikiwe sana mwanangu, rafiki yangu. Ubarikiwe sana, awamu hii lazima kieleweke. Ubarikiwe sana mama yangu. Mungu akutendee mema sana mdogo wangu. Mungu akuheshimishe sana. Ubarikiwe sana rafiki yangu. Mungu akutendee mema. Binti yangu, Mungu akutendee mema. Mungu akutendee mema sana mwanangu. Ubarikiwe sana. Jembe langu, Mungu akutendee mema. Ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana mwanangu. Mungu akufanikishe. Ubarikiwe sana binti yangu. Yesu akutendee mema. Ubarikiwe sana mwanangu. Jembe langu, Bwana akutendee mema. Mungu akutendee mema rafiki yangu. Utendewe mema sana. Mungu akutendee mema. Hamna mtu wa kuelekeza hapa. Mungu akutendee mema. Hawakurudi, wanarudia. Mungu akutendee.